Mheshimiwa mbunge oye! Mheshimiwa Samia safi! Wajumbe wa kamati ya siasa safi! Wananchi wote safi! Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mheshimiwa diwani wa viti maalum, ndugu mwenyekiti wa UWT na katibu wake, nitambue pia uwepo wa Mheshimiwa mwenyekiti mstaafu Mzee Rajabu Mgonja ambaye ni mwenyekiti mstaafu wa kijiji chetu hiki. Kihistoria ni mwenyekiti wa pili baada ya mwenyekiti wa kwanza Mzee Juma Mavura. Kwa hiyo tunaweza pia tukasema ni baba wa taifa wa kijiji hiki kwa sasa. Tunatambua uwepo wako Mheshimiwa Rajabu Mgonja na tunaendeleza harakati ambazo umezianzisha. Nitambue uwepo wa wenyeviti wa vijiji, Mzee Zakaria pamoja na ndugu yangu Seif Shabani, lakini pia nitambue uwepo wa watumishi wetu wa kata na wa vijiji. Nitambue pia uwepo wa wananchi wenzangu waliohudhuria katika mkutano wetu huu. Ndugu wananchi, mkutano huu ni wa Mheshimiwa mbunge. Baada ya kutoka bungeni ameomba aje kukutana na wanalukozi waweze kuzungumza mambo mbalimbali. Nitangulie kwa kuomba radhi kwa sababu tulisema mkutano ni saa 6 na baadhi yenu mkawa kweli mmeshafika muda huo, lakini kulingana na sababu zilizoko nje ya uwezo wetu zimepelekea mpaka tumefikisha saa 8. Tuwaombe radhi sana kwa hilo. Lakini pamoja na hayo tukaona si vyema kuahirisha, ni vizuri tuje tuonane nanyi. Ndugu zangu wananchi, tuliokuja kuzungumza hapa ni mambo ya maendeleo yanayotuhusu sisi. Kiongozi ambaye anapenda kukutana na wananchi wake, huyo ndiye kiongozi bora kulikoni kiongozi ambaye hapendi kuonana na wananchi mara kwa mara. Anaenda kule anazungumza mambo yetu, lakini baada ya muda anarudi anatupa feedback ya yale ambayo yaliyotokea, lakini na kumpa maoni yetu pale ambapo tunaona kuna vitu haviendi sawa. Hiyo ndiyo bora kuliko kwenda kuzungumza vijiweni ambako kimsingi hakuna utatuzi. Tuna changamoto nyingi kama wanalukozi. Mheshimiwa mbunge, limezungumzwa swala la maji. Swala la maji, Mheshimiwa mbunge, ni changamoto kubwa ambayo hii changamoto, Mheshimiwa mbunge, wakati mimi naingia madarakani nilikuta kuna sera mpya ya kinchi ambayo inaelekeza miradi yote ya maji sasa inasimamiwa na chombo kinachoitwa RUWASA. Lakini sisi kata ya Lukozi mradi wetu haukujiunga tangu sera hiyo ilivyopita 2019. Lakini kilichokuwa kimekosekana ilikuwa ni namna ya kuelimisha wananchi. Tulitumia fursa hiyo katika mikutano mbalimbali kuelimisha wananchi na hatimaye wananchi wakatuelewa, na mwisho tukaitisha mkutano mkuu wa kupitisha mabadiliko hayo, na hivi sasa mradi wetu umeshajiunga na RUWASA. Kwa faida kidogo, kwa uchache, Mheshimiwa mbunge atakuja kuzungumza mengi, ni kwamba RUWASA ni kama kilivyo chombo cha TARURA ambacho kinahudumia barabara za mitaa, kuacha hizi barabara za TANROADS, ambako zamani hizi barabara zilikuwa zikihudumiwa na halmashauri, sasa ziko TARURA. Kwa hivyo huku nako serikali iliunda hicho chombo. Hiyo ndo faida kwa ufupi. Kwa hiyo sisi kwa kukosekana kujiunga na RUWASA kumesababisha tuwe nje ya mfumo. Lakini Mheshimiwa mbunge, miezi miwili iliyopita tayari tumeshajiunga na tumechagua bodi mpya ambayo tumesikia leo limesomwa jina la Lushumawaso. Hili jina kwa wengi hawalifahamu kwa sababu zamani kamati hii ilikuwa inaitwa kamati ya maji Lukozi. Kwa hivyo tuliona ili tufike mahali tuguse kata zote kwa maana ya Malindi na Shume, ndipo ikakokotolewa kukapatikana jina hilo. Mheshimiwa Mbunge, katika mafanikio kwa ufupi yaliyopatikana ni moja, kwanza ya kuratibu vituo vya maji ambavyo sasa vimekuwa kwenye mtiririko mzuri, vinatambulika, lakini pia na kuhakikisha kwamba swala la mapato linakuwa kipaumbele, kwa sababu mradi haupaswi kutegemea tu fedha kutoka serikali kuu, bali hata wenyewe uwe una uwezo wa kujiendesha. Hilo lilikosekana katika muda uliopita, lakini kwa mradi huu, kwa bodi hii mpya sasa tumeshakaa vizuri, na kufikia sasa Mheshimiwa Mbunge tumeshakusanya zaidi ya milioni 8 na change, ambapo tuna uwezo sasa Mheshimiwa Mbunge, kwa spidi hii hata bomba likipasuka hatutasubiri RUWASA waje watutengenezee, tuna uwezo wa kutengeneza wenyewe. Lakini pamoja na hayo, changamoto zimeshatajwa nyingi. Kwa ufupi ni kwamba Mheshimiwa Mbunge, wakati huo mradi huu unajengwa, mji wetu ulikuwa uko chini, lakini sasa mji umepanda juu. Kwa hivyo imepelekea mradi hauna uwezo wa kupeleka maji juu. Zaidi ya hapo, ilitumika ubunifu wa kutoboa kwenye laini kubwa kwa ajili ya kupeleka yale maeneo yaliyoko juu, kama vile kule shule ya sekondari Lukozi kule wakati mradi unajengwa haikuwepo, lakini pia na Chamkwavi na Kwezizi kule juu mradi wakati inajengwa ule mji haukuwepo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, katika mikakati ambayo tunaomba kufadhiliwa na kupata fedha kutoka serikalini ni sasa tupate tenki moja kubwa ambalo litakuwa linasaidia hiki kijiji kizima cha Lukozi mpaka Kwemunyu. Baada ya hapo tutakuwa tumeondoa hiyo adha ya kutoboa laini kubwa, ambapo sasa tukisema maji yaende Malindi itakuwa ni rahisi. Lakini swala lingine, tuna mji ambao uko hapa juu, ule pale unaoonekana. Mji ule Mheshimiwa Mbunge uko mlimani, hakuna uwezekano wa kutoa maji Kwekangaga kuyaleta pale wala haya ya Lukozi. Kwa hiyo tunaomba pia na wenyewe wapate tenki ili waweze kupata huduma hii ya maji. Lakini pia Mheshimiwa Mbunge, katika jitihada tulizozifanya kwa kipindi kifupi, tumetembelea chanzo chetu. Tumegundua mambo yafuatayo. Moja, lile bwawa la Hambalawei linahitaji kuongezewa upana, liwe pana ili kipindi cha mvua liweze kuhifadhi maji mengi ambayo yana uwezo wa kuhudumia baada ya mvua kuisha hata miezi miwili mitatu. Kwa sababu bwawa lililoko sasa, mvua ikinyesha, hata ingenyesha mfululizo mwezi mzima, lakini mvua ikikata halina uwezo wa kuhudumia hata siku 5. Kwa hiyo tunaomba liongezwe ili kuwe na hifadhi kubwa. Lakini pia tuna chanzo cha Kibohero juu. Kile chanzo kikiboreshwa kwa kuongezewa vyanzo tulivyovigundua vya jirani, kutakuwa na uwezo wa kuhifadhi stoko kubwa ya maji ambayo kwa kipindi hiki cha mwezi wa 6 mpaka wa 11 kabla ya mvua za vuli tutakuwa tukitumia akiba hiyo. Hilo hatuliwezi Mheshimiwa Mbunge, isipokuwa kwa wewe, kwa sababu unaingia vikao vya juu zaidi, una uwezo wa kutusaidia. Lakini Mheshimiwa Mbunge, kwenye elimu tuna uchakavu mkubwa wa shule, wa madarasa. Shule nyingi zimejengwa miaka mingi iliyopita, kufikia sasa zimeshachoka, nyingi zimebomoka. Kwa hiyo pia Mheshimiwa Mbunge, tunaomba miradi mikubwa mikubwa kama BOOST ili tuweze na sisi kupata madarasa mazuri ambayo yanamshawishi mwanafunzi kukaa darasani na kusoma. Mheshimiwa Mbunge, kwenye barabara tunajitahidi kwa sababu sera ya TARURA wanasema ni mpaka barabara muitengeneze iwe inapitika ndipo wao waje kuipandisha hadhi. Kwa hiyo tunajitahidi kama taarifa ilivyosomwa, wananchi wanaendelea kuchimba na tunatarajia kwenye ziara ijayo tutakuwa pengine tumeshapeleka maombi yetu. Sasa tunakuomba utusaidie kusukuma huko juu ili barabara ziweze kusajiliwa. Lakini Mheshimiwa Mbunge, kwenye kilimo tunajitahidi kama unavyojua, kata ya Lukozi ni wazalishaji wakubwa wa mazao ya mboga mboga pamoja na chakula ikiwemo viazi. Lakini pia umetuletea zao lingine la ngano. Ngano ile tuliweza kuigawanya kwa wananchi kwa vijiji vyote vitano na wananchi wamepata, wameiotesha tayari na tunatarajia kwamba itakuwa mkombozi.
Ombi letu tunaomba sasa wakati ujao tuongezewe kutoka tani 3 tulizopata mpaka kwenda walau tani 10. Lakini pia tumepata miche ya kahawa kwa kata yetu, tumepata miche 10,000 tumeigawanya, ingawaje kuna vijiji baadhi havikupata. Tunaomba tena ikiwezekana katika mgao ujao wa mvua za vuli tuweze kupata miche mingine hata 20,000 ili tuweze kuwa na hili zao. Mheshimiwa Mbunge, ya kuzungumza ni mengi, lakini kwa uchache sisi tulionayo ni hayo. Tunakuomba sasa uyapokee pamoja na hotuba yetu tuliyokukabidhi, na wananchi watakayotoa mengine basi uunganishe ili uweze kwenda kutusemea juu na hatimaye tuweze kunufaika na miradi hiyo. Bila kusahau Mheshimiwa Mbunge, tumeona kuna lami iko Mlalo sasa inapanda. Kutoka Mlalo kuja Lukozi ni karibu, kutoka Magamba kuja hapa ni karibu. Mheshimiwa Mbunge, tunasema tuko tayari ikitokea hiyo fursa, pia ukizingatia kwa sheria tuliyoiona kule Mlalo kwamba sasa sio kilomita 30, ni kilomita ni sio mita 30, ni mita 7, itatusaidia pia kung'arisha mji wetu hapa na pia itakuwa haijagusa sana nyumba zetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, tunakuomba pamoja na yote hilo pia ulitilie mkazo. Mji wetu huu ni mkubwa, kutoka hapa kwenda Lukozi ni 3,000 sasa, lakini tuna imani kwenda Lushoto ni 3,000, lakini tuna imani lami ikifika hapa kutakuwa na ushindani mkubwa, pengine tukaenda kwa 1,000 ama 1,500. Mheshimiwa Mbunge, kata ya Lukozi tunakupenda na tunakuahidi ushirikiano mkubwa katika majukumu yako. Nisiseme mengi, niseme yangu machache ni hayo. Naomba sasa nikukaribishe uzungumze na wananchi wa kata ya Lukozi. Karibu sana Mheshimiwa.